Nini wants to embarrass me. This kwa nimeenda kufunga leso kwa sababu hii nini inafanya ikinifunua funua. Tumedonjo. Hey, tulisikia kwamba hapa Europe tusipangie watu maisha, ngoja tuishi aje? Wale waliotangulia mnaona tufanye aje? Hii samaki tufanye aje? Nianike wapi? Sitaki kuwakosea wale walitangulia. Mtufundishe jinsi ya kuishi hapa tafadhali. Nimekuja na samaki hapa dera. Kelele najua tuwezi kupiga. But I'm in my own compound, I can make as much noise as I want. Own compound. Akothee the calculator. You must calculate, calculate, calculate. You just don't wake up in the morning. Calculative moves. Kama kinyonga. Tachukua hii, napanga hapa. Chukua hii, napanga hapa. Chukua hii, napanga hapa. Chukua hii, napanga hapa. Mpaka inaingiana. Ona tuna moyo, tuna moyo samaki, samaki imepanda business class. Kenya Airways wangejua I paid 120,000 by the way for extra luggage. Usipige hodi. Usipige. Lakini Diana Rose lazima nimtumie. Diana Rose, kuja inbox mam. Aor ni rech. Abiro loka kanyo. Akelni rech. We, I don't know if I can sweet talk Baba Dominic. Baba Dominic brought the kids to me. If I can sweet talk him to take to Prudence this. Penzi yangu. But he's going to watch me from upstairs. Penzi yangu. This set I want to send to Prudence. Hii na ugali ina donjo. Ha. So you guys had missed me. Have you? Had you missed me?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Friend, there is one for Betty, one for what's the name of this girlfriend of mine? Fanny, my daughter.
Yeah. Eh? Hi guys. Welcome. Who wants to come visit me? Who wants to come visit me? Look at how mwanamke ni kujipa. Intelligent, organized, disciplined, calculative moves. That's none other than AKA the Chief Executive Officer, the President of Single Mothers. Nataka kuanika hii samaki ndio isiharibike, sawa? Nataka kuzianika. Zimepanda business class all the way from Kenya. Tumefika Europe. Tumefika. Wale walikuwa wanasema tuwaombe ruhusa. Tumefika. Na omena. Tuanzie wapi? Hizo omena zinaanikwa wapi? Eh? Nilisikia huku Ulaya kuna vile watu wakiingia lazima waishi. Hebu mtuambie sasa tushafika. Tuanze na wapi? Leo nilikuwa nimeenda kununua. I've been shopping since Tuesday. Yeah, when? When I see my bed. Just everything that I wanted has just landed in its own portion. Today I went shopping for garden stuff. Yeah, my garden doesn't look that good, but just give me like a month. You know, I do my things. You want to see my house? This is just for the introduction. Huh? You want to see my house? And listen, listen. If you ain't living like this in Europe, don't mention my name. That's abomination. That's disrespect, not only to you, but yet to your community. Sawa? I'm saying, and I'm not repeating again, but I think I should repeat. If you ain't living like this in Europe, eh? Na siko mashambani, unasikia magari, utaona basi ikipita hapo. Do not come to disturb me here. Tumedonjo. Na omena. Omena, imepanda business class. Wale walitangulia Ulaya, mtufundishe jinsi ya kuishi hapa. Hatutaki kukosea mtu. Tumefika na watoto wetu. Eh? Naona Uonoyo ndio ule ameketi pale anasoma gazeti yake. Tumedonjo. Na omena. Hizi omena nikiamua kuuza saa hii, hii inaweza kuwauzia like 300, 400 pounds. Because imepanda business class. We, omena huwezi pata hapa. Nimeleta omena kama yote ndio mjue nimehama. Omena mbili natumia Prudence, mbili yangu. Hii natumia Betty Switzerland, hii natumia Feni Germany. Alafu kuna rech. Hizi ni rech. Uf, nataka kuzifungua. So nataka kuanika hizi nini? Okay, well, hizo sitaki kuguza, zitanuka vibaya sana. So guys, nilikuwa nimechoka sana because I did quite a lot of work in Kenya. I was so busy. Funsi! Alphonse? Alphonse? Oof. Gazeti ya Kenya imepenya mpaka hapo Ulaya.
Fish. Niongelesheni vizuri. Talk to me, talk to me nicely. Talk to me, talk to me nicely. Hey. Ah. This Nini wants to embarrass me. This kwa mimi nakufunga leso kwa sababu hii nini inafanya ikinifunua funua. Tumedonjo. Hey, tulisikia kwamba hapa Europe tusipangie watu maisha, ngoja tuishi aje? Wale waliotangulia mnaona tufanye aje? Hii samaki tufanye aje? Nianike kwa nianike wapi? Sitaki kuwakosea wale walitangulia. Mtufundishe jinsi ya kuishi hapa tafadhali. Nimekuja na samaki hapa dera. Kelele najua tuwezi kupiga. But I'm in my own compound, I can make as much noise as I want. Own compound. Akothee the calculator. You must calculate, calculate, calculate. You just don't wake up in the morning. Calculative moves. Kama kinyonga. Tachukua hii, napanga hapa. Chukua hii, napanga hapa. Chukua hii, napanga hapa. Chukua hii, napanga hapa. Mpaka inaingiana. Ona tuna moyo samaki, samaki imepanda business class. Kenya Airways wangejua I paid 120,000 by the way for extra luggage. Usipige hodi. Usipige. Lakini Diana Rose lazima nimtumie. Diana Rose, kuja inbox mam. Aor ni rech. Abiro loka kanyo. Akelni rech. We, I don't know if I can sweet talk Baba Dominic. Baba Dominic brought the kids to me. If I can sweet talk him to take to Prudence this. Penzi yangu. But he's going to watch me from upstairs. Penzi yangu. This set I want to send to Prudence. Hii na ugali ina donjo. Ha? So you guys had missed me. Have you? Had you missed me? Wacha ipigwe na jua kidogo hapo.
Kushop Primark, unaona? Primark, kwanza beddings. Yo, bed sheets. Eh? Inaitwaje? Duvet covers. Yo, Primark for life. If you see my new man, oh, na jackpot. Hii ni omenda chiela. Bungalow. Yo. Yo. Ah. Wololo, imeanguka. Huh? You see, this one is omenda chiela. Huh? Nona? Omenda chiela. Ngaba manage. Omena imefika. Niko na omena hapa. Kuna hii jakarangwa. Alafu na hii yenye imekarangwa mato kanyami. Diana Rose, hii siwezi kugawia. Leo nikupatie ile uende ng'ang'ana nayo. I'm coming to the US. So nitakuletea mbuta. Obambala. Hey.
Yangu iko na samaki guys. Alafu nilikuwa nimebeba paka mboga. Nilikuwa nimebeba mboga kutoka Rongo na kuja kupanda. Yeah. Maye sijapata nini? Sijapata kweru. So nimezisoka hapa kwa maji. Nimeorder kweru Amazon. Kwa supposed kufika hapa by kesho. So huku hakuna kunguru. Kama ingekuwa Rongo, hizi ningekuwa shaenda sahi. Atukwenda kwa them eh? Masema kwenda kwa them eh? Ha? Siko US. US ndio natua tu, mimi siishi US. Niko Umumu. Umumu. Wacha nioshe mkono kabla sijaguza nguo yangu hii. Itakuwa inanuka samaki. Si ndio? Penzi yangu? Eh? I'm asking. I wanted this fish to reach Prudence. Jaduong' ite odino. Nasemaje? Hi guys, hi my fans. Hi. What is it? Oh, they should tap. At on top of food. Kwani ni nini? Kwani kuna vitu zilikuwa zinatoka hapa chini? Mko na uchawi mwingi. Chakula imeona nini? Acha nianike samaki yangu, mimi sitaki maneno. Maisha ni Ulaya. Wamore ya. Wacha rechi pigwe na upepo. Hizi zingine zinarudi kwa store. If you see my new man, oh, yeah, na jackpot. Yeah, now I need to wash my hands. Okay, I think I'll have to air this one too because I don't know. People who live in diaspora understand this mess. They understand this very well. Asemorea. Hey. Shaanika samaki yangu. Hizi pia sijui kama zitakuwa kali. Na pia zianikwe tu.
Sidi, ni wewe unaenda ama nani anaenda?
Tunaenda wote.
Azin, unaona TikTok inataka hata kama we ni mstrong aje, sometimes zingine zina kudunga hadi unaisikia.
Na kwani mnaenda na Uber? Gari yako iko wapi?
Wacha nikuambie,
Eh, tunaenda na Uber Kolo. Na Uber.
sitakudanganya, hata kama we ni mstrong aje, kuna vitu
Yaani Buda ulokore Uber do.
Ah, hiyo gari hiyo gari.
unaweza ambiwa
Hiyo gari si yako.
yani zikufanye ukufe
Aje ni buy data.
Hebu zoom Mali Safi.
roho.
Kwani Mali Safi hana content leo?
Wacha tuone Mali Safi kwanza,
Ah, Okoth Madiaba dogo.
Hizi ni gani? Hizi ni gani?
wacha tusikie Mali Safi.
And Mali Safi is also just getting old kwa hii app.
Wacha itafute.
Ala,
Eh, by the way, sijui kama umerealize ameanza
Amezeeka haraka. Hebu mzoom haraka haraka.
Huyu ana network.
watch live ndio hii hapa.
Hebu nini?
Ah, nimeona amevaa kama ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, sawa.
Hebu mzoom.
Umetoka wapi?
Amevaa kama nani? Kama Mali Safi. Ah, what is it? Toa mtoto kwa moto.
Bwana Madebelo.
Mali safi sasa.
Ongeza volume, speaker ni moja. That's the rule.
Ukiongeza volume speaker ni mmoja, nimeongezea. Uko aje?
Kalamu ni moja.
Mimi nasema hivi, hii bonga na mali safi. Since niko Dubai na since niko Dubai na sasa hatuna kazi, tumesimamishwa kazi.
Mama Magi ongee. Mali safi Magi agito wichkuot.
Kwani hiyo nini sweatpants imebeba?
Inabidi turudi nyumbani.
Wacha niweke big screen.
Nililipia pia nirudi nyumbani.
Kuja kesho mchana, sawa?
Wacha nipunguze hii.
Sawa mali safi.
Haya.
Sawa mali safi.
Andikeni in capital letters. Imagine siwezi soma.
Guys, kuna watu hawana kazi
Siwezi soma. Andikeni in capital letters.
na watu wametoka wapi sasa hivi?
Aha.
Lakini hapa TikTok.
Andika in capital letters.
Bonga na Madiaba.
Bonga na Velo, ongeza volume, speaker ni moja.
Unafanya mimi watu wananitaja nisiwajibu na kujibu.
Volume iko juu tu sana.
Ongeza volume, sema.
Napita na wewe.
Ongeza volume.
Uko nini?
You see, President,
Sema.
Yes.
Tunaweza ona Madiaba.
let me tell you something.
Mm.
Madeba gani?
There's something najuanga kwa hii app and I have to tell you very bitter truth.
Kwani si tunaita Bonga na Madiaba, tunataka kuona hizo Madiaba ni gani?
Yes. You see, this app has a very, very bad
Hebu ngoja.
Ah, bro, sikia sikia, niko na kitu.
thing. And this is the thing.
Mm-hmm.
Ukiwahi ona unasema kitu watu wanapinga, jua unasema
Kama una cha kusema toka hapa.
TikTok for you guys.
Okay, that is I'm speaking from a man who speaks facts.
Guys, kujeni from saa 4:30 I will be hosting Captain Samir, my client yenyewe.
Any day unasemanga kitu na watu wanapinga, jua unasema ukweli.
Mesikia saa 4.
Hivyo tu.
Twendeni kwa nani tusikie
That is a fact I have to tell you. Sijui
Bonga na
Captain Samir.
kama unasema ukweli, but I know.
Madebelo.
Anytime umewahi sema kitu uone watu wanapinga, jua umesema ukweli.
Bonga na Madiaba, ongeza volume, sauti ni moja.
Sawa?
Ongeza volume, speaker ni moja.
And that is how I work. Mimi sasa nikiongea na naona watu hiyo ndio furaha yangu because I know nasemanga ukweli.
Oh, ongeza volume, sauti ni moja. Mimi nimekuja hapa Bonga na Madiaba.
That is how I have been surviving.
Ehe.
So I don't support attacks on Mary Linda's
Mambo iko mwecheche. Nilikuwa kwa supermarket
10:30.
child, but I support humble opinions.
leo, nilikuwa Quickmart, nilikuwa nimeenda kununua TV double door.
Guys, bye. Wacheni hata mimi naumwa na kichwa.
Sasa mtu pigia simu, Mafla uko wapi?
Who has raised a child, that child is not okay.
Mafla uko wapi? Kuja uone bibi ya Kolo.
That one I have to say.
Nikamwambia no, mimi najua bibi ya Kolo anaitwa Mama Hawi.
That one I have to say without any fear or favor. Sawa.
Si mimi najua bibi ya Kolo.
But maybe the
Wacheni nikunywe
Akaniambia
way you communication,
maji.
hapana, kuja ujue bibi wa Kolo
the way you have
Sahi ni
kidogo.
communicated to her or
8:30, ah?
Bibi ya Kolo
to the kid is not
Eh.
Sahi ni 9 9 9:41.
kamera yake imefunguka. Nikamwambia mimi niwache kununua TV yangu yenye nimebaiwa na Sanis
Oh, amesema 11 ama amesema
But
150,000 nikuje kuona
10:30?
but mimi sasa siogopi laana.
bibi ya Kolo. Sasa mimi hiyo kitu ilinipita,
Ankinyume na mae. Mimi nimelaaniwa mpaka na mzazi. But
ati bibi ya Kolo
Ehe.
sincerely speaking, as a friend
Oh, wewe uko mbele yetu.
alikuwa ameleta viuani huku.
to Cindy, that child is not okay. From my honest, Mungu nisamehe, Mungu aliye juu mbinguni
Alisahau and I want to tell what TikTokers, mimi sikutumia bibi ya Kolo,
Aya guys, tukutane 10:30 huku kwa nani?
ilitoka.
Kwa mali. Mi wacheni ni Zoom na simu tatu.
sikutumia the best TV, sikutumia the best TV video.
Sasa sahii nataka kukaa
The best TV is either
Maybe the way umeongea ndio watu wanapenda,
huku huku huku.
alijisahau ama moderator
but
Sawa, bye guys, baadaye.
alikutumia mimi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.